Ni ukweli kabisa, bila kilimo hakuna uchumi. Bila kilimo nchi inaendelea kudorora kiuchumi. Tuna kila kitu kama taifa kuongezeka kiuchumi na kuwa na washindani wakubwa kwenye soko la ndani, la kikanda na kimataifa. Tunajua kabisa bila kilimo dhana hii ya mapinduzi ya viwanda, maendeleo ya viwanda hakuna. Lakini vile vile kwa muda mrefu sana hizi changamoto ambazo amezieleza mwenyekiti wa ACT Dr. Sinare kwenye taarifa yake, changamoto hizi cha kusikitika sio jambo geni, zipo, zilikuwepo miaka mingi, tunazijua. Unapoongelea kilimo na miundombinu, jamani, ni jambo jipya hilo. Tunapoongelea kilimo na shida kufikia masoko kwa wakulima wetu, sio jambo geni. Tunapoongelea masuala ya kisera kama changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri, labda kwa ufupi tu, ninafurahi sana kuona maendeleo yanayoendelea hasa kati ya ushirika baina ya sekta binafsi na wizara yako katika kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye kilimo, hasa kwenye eneo la kuondoa baadhi ya kodi ambazo zimekuwa ni changamoto. Kwa sasa mwekezaji aliyejiandikisha rasmi kufanya kazi kwenye tasnia, kwenye sekta ya kilimo ni lazima akutane na hawa tunawaita regulators zaidi ya 45. Zaidi ya 45. Yaani kampuni moja ambayo imeandikishwa rasmi Tanzania ili kutenda kazi katika nchi hii ni lazima awe anadili separately na hawa regulatory authorities zaidi ya 45. Ukisema OSHA, fire, kila yani ukawataja watafika idadi hiyo. Kwa ni vitu ambavyo tunavifahamu, lakini nichukue nafasi hii kukushukuru sana pamoja na wizara kwa efforts ambazo tayari zinaendelea kufanyika za kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Mwaka jana kuondoa kodi 105 sio mchezo. Ina maana kuna kazi kubwa imefanyika na bado tunaenda kuona mengine zaidi yakifanyika. Tunashukuru serikali kwa kuongeza bajeti ya kilimo. Hii inaonyesha kwamba nchi iko makini kutekeleza mradi ule makubaliano tuliyofanya kwenye CAADP na mengineyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sitataka kurudia yale uliyoyasema, lakini nitapenda kukuhakikishia sisi kama wadau wa sekta ya kilimo tuko bega kwa bega na wewe, tutashirikiana na ofisi yako kikamilifu katika kutatua changamoto hizi ambazo zinawalenga hasa wakulima, wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa katika sekta hii ya kilimo. Tunajua kabisa ya kwamba bila mazungumzo yenye tija, yani public private dialogue, vitu hivi haviwezekani. Tunakuahidi kwa kupitia ACT tutaendelea kukutana na serikali kwenye mabaraza mbalimbali na kuweza kutoa miongozo kutoka sekta binafsi ya nini kifanyike tunavyoona ili kilimo kiendelee kusonga mbele. Na kama ulivyosema ya kwamba kilimo chetu tija iko chini, lakini vile vile hatujafikia kilimo cha kisasa ama kilimo cha kibiashara. Lakini tunakuahidi ya kwamba mikakati tulionayo ndani ya ACT pamoja na wanachama wengine wa ACT, tutakuwa bega kwa bega na wizara, tutaendelea kuhakikisha kwamba mipango ya maendeleo ya kilimo, yaani ASDP2 pamoja na mengineyo mengi yanatekelezeka ndani ya nchi na kwa tija, ili tuweze kufikia basi malengo yetu. Lakini vile vile umeongelea jambo la muhimu sana, umesema tutakula maisha, na sisi tumejipanga kula maisha, tumejipanga kabisa. Sisi wakulima tumejipanga kula maisha kwa kupitia uongozi wako, na tunajua utatuongoza sawa sawa ili tuweze kufikia hapa. Lakini umetuadharisha kwamba hujaja kwenye wizara ukiwa una knowledge full ya wizara hiyo, ingawaje umetufurahisha sana na analysis ambayo tayari umekwisha kuifanya kwenye sekta hii ya kilimo. Sasa hapa tuna Professor David Nyange kwa mfano, ambaye wao shirika lao, yes, anahusika sana na masuala ya research kwenye kilimo. Kwa hiyo ninafikiri profesa, sasa uwanja tunao, tafiti tunazozifanya Kushauri vizuri kabisa wizara yetu kwa habari ya nini kifanyike kuboresha mazingira ya uwekezaji. Mwisho kabisa, katika shukrani hizi napenda kukuchukua nafasi hii kwa niaba ya wadau wa sekta binafsi kilimo kukukaribisha huko mashambani. Karibu sana.